Unazungumziaje juu ya mchakato mzima ulivyokuwa unaenda?
Mchakato wa uchaguzi wa majimbo umekuwa wa uwazi, ni demokrasia pana sana na hata ukichukulia jinsi ilivyoanza katika nchi nzima, wilaya ya Ubungo hususan jimbo la Kibamba, wanachama wamejitokeza 176. Kwa kweli ilishtua sana na Watanzania wengi walitamani kuona nini kinatokea Kibamba. Na ukitarajia wilaya hii ni wilaya ya kimkakati kwa maana majimbo mawili yote, Ubungo na Kibamba, na yote yalikuwa chini ya upinzani. Kwa hiyo Watanzania walitamani kuona kina nani wanaopitishwa. Na mimi nikwambie wote 176 walikuwa wana sifa. Ndio maana mchakato ulikuwa mzito sana. Kwa hiyo hizi ni kura za awali kwa mujibu wa katiba ya CCM na maelekezo yake kwamba hii imepita kwa maana ya maoni ya wana CCM, lakini vile vile tunasubiri vikao vya uteuzi.
Naam, katika vikao vya uteuzi wewe una katika kile ambacho kitakachokuja kuamuliwa baadaye, wewe utakuwa umeridhika nacho ama utazungumziaje baada ya kuwa yameamuliwa yale ya kuamuliwa?
Ndugu mwandishi wa habari, nikwambie mimi nimelelewa ndani ya CCM na ni kiongozi wa CCM kwa maana ndio nawakilisha halmashauri kuu ya mkoa wa Dar es Salaam kutokea wilaya ya Ubungo, lakini mjumbe wa kamati ya usalama na maadili, mjumbe wa kamati ya siasa. Kwa hiyo ninajua taratibu za chama changu. Hii ni hatua ya awali, nimesema. Kura zilizopatikana ni maoni ya wanachama, lakini kwa mujibu wa katiba kuna vikao vya uteuzi. Vikao hivi vina uwezo wa kuteua yoyote kati ya walioshiriki mchakato huu. Na mimi binafsi kama Issa Mtemvu niko tayari kutii maelekezo ya chama changu, na yoyote atakayeteuliwa baada ya mimi au na mwingine yoyote, mimi nitaunga mkono chama changu, nitampigania rais kwa kura zote, wabunge yoyote, mbunge yoyote mteule na madiwani wote sita wa jimbo la Kibamba.
Nakushukuru sana. Na kwa mazingira yaliyokuwepo kwa sasa, demokrasia inaonekana inapanuka zaidi, na kama tunavyoona kwamba sasa hivi Chama cha Mapinduzi CCM kina wanachama wengi na wengi wamevutika kukimbilia katika mashindano haya au katika kugombea majimbo na kugombea sehemu mbalimbali, nyadhifa mbalimbali. Wewe unazungumziaje wale wote ambao wamejitokeza kugombania nyadhifa mbalimbali, mfano ubunge na vyeo vingine?
Ngoja nikwambie, Chama cha Mapinduzi ndio kimeshika hatamu. Kimeshika hatamu na humu ndani ndio wanakopikwa viongozi. Kwa hiyo kujitokeza kwa wanachama wengi kutaka nafasi hii. Hii ni nafasi moja tu. Nimesema awali, hii ni nafasi moja, amepatikana kwa awali kwa maoni ya wanachama, lakini vile vile mule ndani kuna viongozi wengine wengi sana. Na naamini nikwambie tu Daktari John Pombe Joseph Magufuli ameonyesha kwa awamu ya tano jinsi alivyochukua vijana wengi na watiania wengi, lakini vivyo hivyo naamini ataona vijana wengi na hasa vijana na wengine ambao wamejitokeza katika chaguzi hizi katika mikoa mbalimbali, majimbo mbalimbali, wataendelea kuwa na majukumu mengine kwa sababu ubunge ni mmoja, lakini tuna nafasi nyingine nyingi sana za kulijenga taifa.
Naam, neno la mwisho kwako lolote?
Mimi niwashukuru sana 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 wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo wa mkutano mkuu maalum wa uchaguzi. Kwa kweli wametenda haki. Uchaguzi ulikuwa mzuri, hauna karaha yoyote. Lakini vile vile nawapongeza viongozi wa wilaya ya Ubungo. Wamefanya vyema, wamesimamia vizuri, wamefuata kanuni na taratibu zinazoiongoza chama chetu katika kusimamia chaguzi. Vivyo hivyo ninaamini hata vikao vitakavyoendelea vya uteuzi katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na halmashauri kuu ya taifa vitaenda vizuri sana.
Nakushukuru sana kwa time yako na Mungu akubariki sana, uendelee zaidi.
Amina. Amina. Asante.
Naam, hii ni Macho TV, tunapatikana Macho Media. Of course tuko Kibamba kwa ajili ya kukuonesha kile ambacho kinaendelea. Leo ni siku